Waliojisalimisha wote kufunguliwa mashtaka. Siku ya 84 na bado vita inaendelea ukanda wa mashariki na jijini Mariupol. Juzi imekuwa mwisho kwa mapambano baada ya Urusi na Ukraine kukubaliana mambo kadhaa, huku jambo kuu ni hao wanajeshi watatumika katika mabadilishano ya wafungwa wa kivita. Ila siku ya jana bunge la Urusi likiongozwa na Spika Vyacheslav Volodin imecharuka sana kupinga mpango wa serikali kubadilishana hao wafungwa wa kinazi, ndivyo wanavyowaita, wakitaka wafikishwe mahakamani kujibu tuhuma zao za uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita. Na ikumbukwe wakati uvamizi unaanza, Rais Putin alisema anakwenda tu kudinazify Ukraine, akilenga hasa kikosi hicho cha Azov kilichokuwa kikipambana Mariupol isichukuliwe. Sasa bunge linaona hapana na kuwa tayari kutunga sheria ya kuzuia hili. Koti la babu halikosi ugoro. Vipi ile movie iliyochezwa na rais wa Haiti, je, kwenu imewafikia? Hatima ya Urusi na Ukraine. Ukraine kipondo kinatembea. Upande wa pili, mfumuko wa bei walikumba bara la Ulaya. Kiufupi, Mariupol imeisha kwa sasa, na nipongeze juhudi hii maana imepunguza vifo na majeruhi pande zote. Na kuna mdau aliniuliza hivi,
Nyuklia ingepigwa hapo si ingewasambaratisha Azov kuliko kuingiza wanajeshi?
Na kumjibu kupitia kauli ya kiongozi mkuu wa zamani wa Umoja wa Kisovieti Bwana Stalin, mahandaki ya Azovstal, kiwanda cha chuma tumeyajenga mahususi kwa kuzuia mashambulizi ya nyuklia. Mwisho wa kunukuu. Urusi ilikuwa na machaguo matatu tu: kuwaacha mpaka njaa iwatoe au wafe, hii itawachelewesha, kujadiliana ili wasalimu amri nzuri na sahihi, au kuingiza wanajeshi wakapambane. Hii itazalisha vifo na majeruhi wengi pande zote na pia kuchukua muda mrefu. Ukanda wa Donbas mapambano yanaendelea na siku mbili tatu hizi hakuna yoyote aliyekamata au kurejesha mji au kijiji, na mpaka sasa Urusi imekamata mkoa wa Luhansk 90%, mkoani Donetsk sina takwimu yake, ile iko chini ya Luhansk. Urusi inafanya vizuri Luhansk kuliko Donetsk, na kama wangeweza kuvunja kuta za Ukraine katika zile njia mbili, basi wangekuwa mbali au kumaliza, na wanaowaangusha ni wale wa Izium kwa kunasa. Mkoani Kharkiv pande zote kimya kwa kutokuwepo kamataji au urejeshwaji wa mji au kijiji zaidi ya Ukraine kujipanga na mashambulizi upande wa kusini huko Izium ili wafanye maajabu kama upande wa kaskazini na mashariki kwa kurejesha vijiji au miji yao. Mikoa mingine nayo kimya zaidi ya urushwaji wa mabomu ya hapa na pale kulenga miundombinu ya kijeshi ya mwenzie. Mataifa ya Finland na Sweden yamekabidhi maombi ya kujiunga na NATO, na juzi Rais Putin alisema hana tatizo nao, na upanuzi wa NATO katika nchi mbili hizo sio tishio la moja kwa moja kwake, na hichi ndo nilisema uzito wa maslahi ndo kila kitu. Hapa Rais Putin amefuta mawazo finyu ya wanaofikiria atavamia nchi hizo sababu zimejiunga na NATO. Kwa hiyo changamoto iliyobakia kwao ni kumbembeleza Uturuki awakubali, sababu ameendelea na msimamo wake mpaka watoe anaowaita magaidi katika nchi zao na mambo mengine. Hii inanikumbusha Ugiriki ilivyomkazia North Macedonia mwaka 2008 na majadiliano marefu kufanyika kwa miaka 10 ndo akaja kuafikiana na mwaka 2020 ikajiunga rasmi. Marekani wanaongea sana, Urusi wanaupiga mwingi. Hali bado ni mbaya ulimwenguni kote, na wakati huo huo zero COVID-19 policy ndani ya China imechangia pakubwa pia kufa kwa uchumi wa dunia. Lakini hata hivyo Putin ni baba lao hakika. Finland wameingiwa na pepo la uoga, wamejaa maji, wanaamini ya kwamba usalama wao uko NATO, kumbe huko hakuna usalama zaidi ya utapeli mtupu. Finland ilikuwa ni miongoni mwa taifa la kwanza kukatiwa umeme kutoka Urusi, maana taifa hilo limekuwa likitumia umeme wa Urusi kwa miaka mingi. Ni makasiriko tu, maana Finland wamesitishiwa huduma za gesi pamoja na huduma zingine. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umewaogopesha wanaogopa. Finland amepeleka nyaraka kujiunga na umoja wa NATO, umoja wa manyang'au. Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken anasema Marekani inaziunga mkono Finland na Sweden kuomba wanachama wa NATO. Hii inafuatia taarifa kutoka kwa viongozi wa nchi wakati Russia ikiendelea na uvamizi wake kwa Ukraine licha ya kuwa haijachukua.
Viongozi wanasema vita vimewafanya kufikiria sana kuhusu usalama wao. Finland anapambana na Urusi kwenye mpaka wenye ukubwa wa kilomita 1300. Hata hivyo, Vladimir Putin ametishia na kuonya hatua hiyo ya Finland. Hata hivyo, Finland, taifa lenye watu milioni 5.5, wamesema ya kwamba hawaogopi vitisho vya Urusi hata kidogo. Koti la babu halikosi ugoro. Kuna wananchi na wenye nchi, na hawa wenye nchi ndio walamba asali. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.